Shalom shalom, karibu katika Spiritual Maturity Class, yani darasa la ukuaji wa kiroho. Na leo tutakuwa na somo zuri sana ambalo linasema kwa nini ni lazima kusamehe au kwa nini ni lazima tusamehe. Tunajifunza jambo hili kwa sababu tumekuwa na Wakristo wengi ambao bado wanaishi maisha ya kutosamehe, maisha ya vinyongo, maisha ya kisasi. Sasa inawezekana sio kwa sababu wanapenda, ila ni kwa sababu hawajui kwamba kwa nini lazima kusamehe. Labda nianze kwa kusema kwamba neno msamaha limetokana na kitenzi samehe ambacho asili yake ni lugha ya Kilatini ambalo inaitwa pardonea. Pardonea kwa tafsiri ya Kiingereza tunaweza kusema to give completely without reservation or doubt, yani kuachilia bila kinyongo wala mashaka. Sasa tumeshaona kwamba neno hili maana yake linahusiana na hali ya mtu kuachilia kitu kutoka ndani ya moyo wake bila kuwa na mashaka wala kinyongo. Kwa hiyo tunaweza kusema msamaha ni hali ya kuachilia uchungu ulio moyoni mwako au ndani moyoni mwa mtu bila ya kuwa na kinyongo tena yule mtu, bila kujali kwamba yule mtu anastahili kusamehewa au hastahili. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kusamehe ni active action, sio passive action, kwa maana ya kwamba unapotaka kusamehe lazima hiki ni kitendo, sio idea wala sio wazo. Hiki ni kitendo ambacho mtu anakifanya kwa mtu mwingine ili aweze kuachilia. Sasa tujiulize swali la kwanza kwamba nani mwanzilishi wa msamaha au asili ya msamaha ni nani aliyeanzisha? Kitabu cha Zaburi sura ya 130 mstari wa 4 inasema, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Mwandishi wa Zaburi anajaribu kuonyesha kwamba kwa Mungu ndiko kwenye msamaha, yaani asili ya msamaha uko kwa Mungu, kwamba aliye mwanzilishi wa msamaha ni Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali wote wawe na uzima wa milele. Tumesema neno msamaha lina maana ya kuachilia. Kwa Mungu alimwachilia, hakumwachilia mwanawe wa pekee kwa sababu tu amejikuta amemwachilia, ni kwa sababu ya msamaha. Aliutazama ulimwengu ambao umepotea, ulimwengu ambao umeoza, ulimwengu ambao upo mbali na yeye, akaamua kuachilia msamaha kwa watu kwa kumtoa. Kwa hiyo mwanzilishi wa msamaha ni Mungu. Na kama Mungu ni mwanzilishi wa msamaha, kwa sisi lazima tuishi au tufate kile ambacho Mungu au niseme kwamba tujaribu kubeba sifa hii ya Mungu ya kusamehe. Sasa twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo kwamba kwa nini lazima kusamehe. Tumekuwa na Wakristo wengi ambao hawajui kwamba kwa nini lazima kusamehe. Tunaweza kuwa tumefundishwa kwenye masomo mara nyingi sana makanisani au popote pale kwenye semina kwamba lazima tusamehe, Mkristo lazima usamehe, lakini watu bado wapo kwenye kifungo cha kutokusamehe, vifungo vya kinyongo. Mtu anasema nimekusamehe ila siwezi kusahau ulichonifanyia. Maana huyo mtu bado hajakusamehe. Moyoni mwake kuna kidonda kimeshatengenezeka kiasi kwamba hata atakapokuona tu sehemu fulani tayari bado atakumbuka na atakuwa na uchungu moyoni mwake. Sasa jambo la kwanza, tunasamehe kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu. Yaani hata wewe mwenyewe unayekataa kumsamehe mtu mwenye kinyongo ndani mwako hujakamilika. Kwa hiyo hatusamehi kwa sababu tunafundishwa kusamehe, bali tunasamehe kwa sababu hata sisi huwa tunakosea, huwa tunawakosea watu. Hebu jaribu kufikiria kama watu wote ambao umewakosea wangeamua kukazia na wewe, wangeamua kutokukusamehe na wewe, ungekuwa unaishi maisha gani? Ungeendelea kuwa hai? Inawezekana usingekuwa hapo, ungekuwa unaishi maisha ya shida. Inawezekana ungekuwa umeshapata madhara makubwa sana kwa sababu ya watu kutokusamehe. Kwa hiyo tunasamehe kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 kuna kitu kinasema. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 inasema mstari wa 12, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 inasema na 13 inasema, basi kwa kuwa Mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Mstari wa 13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Hapo mstari wa 13 nasema mkichukuliana na kusameheana. Kwanza tuanze na jambo la kwanza, kuchukuliana. Tunaposema kuchukuliana, maana yake ni kubebeana madhaifu, kwamba kila mtu anatakiwa achukuliane na mwenzie, kwa sababu lazima ajue kwamba mwenzake hajakamilika kama ambavyo yeye hajakamilika. Yeye hajakamilika, yeye ana mapungufu, yeye hayuko sawa ambavyo katika hali ya perfection. Kwa hiyo Biblia inasema tukichukuliana, moja, tuchukuliane kwanza madhaifu yetu; mbili, tusameheane. Unapokuwa na roho ya kuchukulia udhaifu wa mwenzako, utakuwa mwepesi wa kusamehe. Na Biblia inasema hivi, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Kama Mungu alivyotusamehe sisi. Nimesema mwanzoni, mwanzilishi wa msamaha ni Mungu. Kwa kama Mungu alivyotusamehe sisi, na sisi tunatakiwa tuchukuliane na wenzetu, lakini pia tusameheane. Kwa hilo jambo la kwanza, kwamba kwa nini lazima kusamehe? Tunasamehe kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu. Hata wewe ambaye hutaki kumsamehe mwenzako, na wewe haujakamilika. Sababu ya pili, tunasamehe kwa sababu hata sisi tunahitaji msamaha wa Mungu na watu wengine. Tunasamehe kwa sababu hata sisi tunahitaji msamaha wa Mungu na watu wengine. Nikisema hivi namaanisha kwamba kusamehe sio tendo ambalo limeshapita, ni tendo ambalo litaendelea kwenye maisha yetu. As long as tunaendelea kuishi, manake tutaendelea kufanya makosa, tutaendelea kuwakosea watu wengine kwa sababu hatujakamilika na tuna udhaifu. Kwa hiyo tunawasamehe watu kwa ili na sisi tuje kusamehewa baadaye tutakapofanya makosa. Kwa hiyo tunasamehe kwa sababu hata sisi tunahitaji msamaha wa watu na msamaha wa Mungu. Na kitu ambacho fahamu, Biblia inasema kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Inawezekana unajua lakini hujawahi kufikiria jambo hili kwa namna ya upana huu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 13, mstari wa 14 na 15, maandiko yanasema hivi. Yanasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Yaani rahisi tu, ili Mungu aweze kukusamehe lazima usamehe. Kama hujawahi kumsamehe mtu makosa aliyokufanyia na maumivu aliyokupa kwenye maisha yako, ninahakikisha au nataka nikwambia kwamba hata wewe hujawahi kusamehewa na Mungu. Inawezekana unaomba, unasali sana, unafunga, lakini kama hujawahi kumsamehe mtu makosa yake, hata wewe hujawahi kusamehewa. Kwa hiyo tumesema tunasamehe kwa sababu tunahitaji msamaha wa Mungu na wanadamu. Kwa sababu hatujakamilika, lazima kuna siku tutafanya makosa. Na kwa sababu tutafanya makosa, tutahitaji msamaha. Kwa hii tuweze kupata msamaha kwa Mungu na wanadamu, lazima na sisi tuwe ni watu ambao tunasamehe. Tusipowasamehe watu makosa yao, hata sisi hatutapata msamaha kwa Mungu. Labda niseme hivi, hakuna mtu mwenye uhalali wa kutokusamehe kwa sababu na yeye anahitaji msamaha. Ukijitengenezea uhalali wa kutokusamehe, maana yake ni kwamba wewe huhitaji msamaha wa mtu yoyote, au kwa maana nyingine wewe hautakuja kukosea tena. Na kama hautakuja kukosea tena, maana yake ni kwamba wewe umekamilika kabisa 100%. Jambo la tatu, tunasamehe kwa sababu madhara makubwa ya kutokusamehe huwa yapo kwetu sisi ambao tumefanyiwa. Yaani, ngoja niseme hivi, madhara unayoyapata baada ya kufanyiwa jambo na mtu huwa ni madogo kuliko madhara unayoyapata kwa kutomsamehe yule mtu. Yaani umeumizwa na jambo moja, lakini madhara makubwa yatakuja kutokea baada ya wewe kutokumsamehe yule mtu aliyekukosea.
Kwa hiyo lazima tujifunze kusamehe, au lazima tusamehe katika maisha yetu. Tusiposamehe, maana yake ni kwamba tunatengeneza furushi la maumivu ndani ya mioyo yetu, tunatengeneza furushi la mateso ambayo hayana kikomo katika mioyo yetu, kiasi kwamba yanaweza yakaathiri hata maisha yetu sisi, yanaweza yakaathiri mahusiano yetu na Mungu, yanaweza yakaathiri mahusiano yetu na watu wengine wanaotuzunguka, yanaweza yakaathiri hatima yetu au kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani ya maisha yetu. Yanaweza yakaathiri maumivu ya kutokusamehe kama hautasamehe. Watu wengi wanafikiri kwamba kusamehe ni ujinga, kusamehe ni kujishusha, kusamehe ni kujidhalilisha. Lakini ngoja nikwambie, kuna msemo mmoja unasema kwamba strong people forgive but weak people revenge. Watu wenye nguvu, watu wanaojitambua, watu wanaojua wanataka nini kwenye maisha yao huwa wanasamehe kwa makusudi kabisa, wanasamehe na kuachilia. Lakini watu ambao hawajui wanataka nini, watu ambao hawajitambui, watu ambao wanadhani wanaishi maisha ya kushow off, ya kutaka kujiinua kwa kila mtu kuonekana wao ni wajanja, wale watu ni watu ambao hawawezi kusamehe, kwa sababu anapodhalilishwa, anapoumizwa, huwa anadhani kabisa kwamba huyu mtu amemdhalilisha, amemwona hana thamani, unasikia mtu anasema umenionaje, amenionaje, anifanyie hivi hivi, anijui mimi ndo akunifanyia hivi. Ngoja nikwambie kwamba wewe ni nani mpaka usifanyiwe hivyo? Kama Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alifanyiwa vile, wewe ni nani usiumizwe? Wewe ni nani usikosewe? Mbona kuna watu wengine unawakosea? Mbona kuna watu wengine umewaumiza na wewe kuomba msamaha? Ngoja nikwambie kwamba lazima ujifunze kusamehe, na kusamehe kwa mtu aliyeokoka sio jambo la hiari, ni jambo la lazima. Na lazima ujue kwamba kusamehe au niseme kwamba kutokusamehe ni dhambi kama dhambi zingine za uzinzi, uongo, wizi, udanganyifu na kila aina ya dhambi ni sawa na dhambi ya kutokusamehe. Ndio Biblia inasema hivi, usiposamehe Mungu hatakusamehe na wewe. Kwa hiyo kutokusamehe ni dhambi, na ni dhambi ambayo itawapeleka watu wengi sana jehanamu, kwa sababu watu wengi wanatembea na vifurushi moyoni mwao. Unapokuwa na mtu umebeba watu moyoni mwao, kuna mtu alikupiga umemweka moyoni, kuna mtu alikudhulumu umemweka moyoni, kuna mtu alikusema umemweka moyoni, kuna mtu alikuibia umemweka moyoni, kuna mtu amekutukana umemweka moyoni. Maana yake utakuwa unatembea na watu 200 moyoni mwako. Unapokuwa na watu wengi moyoni, maana yake nafasi ya Mungu katika moyo wako ya kuzungumza na wewe, ya kuachilia kitu ambacho atakuachilia moyoni mwako inapungua. Utakuwa umejaza vitu vingi ambavyo kiuhalisia havitakusaidia kabisa katika maisha yako, na utajikuta unaishi maisha ya majonzi, maisha ya majuto, maisha ya kutokuwa na furaha. Na watu wengi ambao hawasamei kiuhalisia ni kwamba ni watu ambao hawana furaha katika maisha yao. Wanaweza wakawa na fedha, wanaweza wakawa na mali, lakini bado wakawa hawana furaha katika maisha yao. Tumeona mambo matatu hapo ya msingi ambayo yametusaidia sana kujua kwa nini lazima tusamehe. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, maandiko yanasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Watu wengi wanapofanyiwa mambo mabaya huwa wanaona ubaya wa mtu, hawaoni makusudi ya Mungu, hawaoni mapenzi ya Mungu. Jifunze kuona mapenzi ya Mungu katika kila jambo, hata kama ni baya. Ndio Paulo anasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, kila jambo, mambo yote, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mambo mabaya yanapotokea katika maisha, mshukuru Mungu na tusamehe. Unapomsamehe mtu unafungua moyo wako na kuwa wazi kabisa, na unampa nafasi ya Mungu kukusamehe, na Mungu anakupa nafasi wewe kupata kibali mbele za watu, hata unapofanya makosa au unapokosea mbele za watu, na wenyewe wanaweza kukusamehe. Kwa maana hii naweza nikasema kwamba unaposamehe unapata nafasi ya kusamehewa na Mungu. Unaposamehe unajipa nafasi ya kupata afya njema kiroho na kimwili, kwa sababu watu wengi ambao wanapata wanaishi maisha ya mawazo na stress, na watu ambao wametunza vitu moyoni mwao. Na ukiwa na stress na mawazo, manake hata afya yako ya kimwili itazorota, utakuwa goigoi, utakuwa na maisha ya mawazo, maisha ya stress, utapata magonjwa, pressure, nini, kisukari, magonjwa kama yanaweza kukuandama kwa sababu unafurusha watu moyoni mwako ambao haujawahi kuwasamehe katika maisha yako. Na watu wengi especially vijana, mabinti wameumizwa sana katika maisha yao ya mahusiano na wamekataa kusamehe. Unapokataa kusamehe katika level hiyo, unajiwekea ukuta wa kuzuia Mungu kuletea mtu sahihi, kwa sababu inawezekana yule mtu ameondoka kwako, hakuwa mtu sahihi, lakini umeng'ang'ania na kuona mtu alikufanyia kitu kibaya, amekuonaje, unazidi kujiumiza. Acha mambo yaende, samehe, sahau kabisa, ruhusu Mungu afungue mlango wako mkubwa zaidi mbele wa baraka na milango mikubwa zaidi. Katika kitabu cha Samuel wa kwanza Samuel wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 29, kuna stori ya watu watatu ambao walikuwa wanatoa Daudi. Mtu wa kwanza anaitwa Absalomu, wa pili anaitwa Amnoni na wa tatu anaitwa Tamari.
Wote walikuwa ni watoto wa Mfalme Daudi, lakini walikuwa mama tofauti. Amnoni na Tamari, alikuwa ni mtu wa dada yake. Amnoni ni mwanaume, Tamari ni mwanamke, ambao baba yao ni Daudi na mama yao ni mmoja. Lakini Absalomu alikuwa baba yao ni Daudi, mama yake ni mtu mwingine. Amnoni ambaye alikuwa ni mtoto wa Daudi, alikuwa na uchungu moyoni mwake mkubwa sana baada ya Tamari dada yake kufanyiwa tendo baya la aibu na Absalomu. Alikaa miaka miwili hajamsahau. Biblia inasema alikuwa aongei naye kwa shari au kwa jema. Alikuwa amenyamaza tu, ni kama mambo yameisha. Absalomu alikuwa ameshaashumu kwamba maisha yameshakaa vizuri. Lakini siku moja baada ya miaka miwili Amnoni alikuja kulipiza mambo mabaya sana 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 kwa Absalomu, hali ambayo ilimfanya Absalomu apoteze maisha yake. Unapotunza maumivu moyoni mwako unajitengenezea roho ya kisasi. Na Biblia inasema hivi, kisasi ni juu ya Mungu. Sisi lazima tusamehe kwa sababu ni wanadamu. Hatuna uhalali wa kumhukumu mtu, hatuna uhalali wa kulipiza kisasi. Unaposamehe maana yake unachukua kesi unampa Mungu, kwamba Mungu, mimi nifanyie hivi lakini nasamehe. Hii jambo nakuachia wewe. Na unapomwachia Mungu, Mungu atajua cha kufanya kwa yule mtu. Lakini wewe una mamlaka ya kumhukumu mtu. Naamini umejifunza kitu katika somo hili kwa habari ya kusamehe. Utaanza kuchukua hatua mpya ya kuona kwamba ni lazima uwasamehe watu. Na hautakiwi kumsamehe mtu tu pale anapokuomba msamaha. Hata asipokuomba msamaha ni lazima usamehe. Mungu aliamua kumtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo ili aje kutuokoa sisi. Mungu aliamua kutusamehe hata kabla tujamuomba Mungu msamaha. Kuna sisi lazima tujifunze kusamehe hata kama mtu hajakuomba msamaha. Mtu uliokoka, kama unampenda Yesu unataka kwenda mbinguni, lazima usamehe. Kusamehe kwako sio hiari, ni jambo la lazima. Lazima usamehe ili uwe huru kutoka katika vifungo mbalimbali. Kuna watu leo hawaendelei katika maisha yao, wana uchungu wa maisha kwa sababu hawajaamua kusamehe. Jifunze kusamehe, jifunze kuwa mtu wa kuachilia msamaha katika maisha ya watu. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Elisha Mathayo na kutakia wakati mwema katika jina la Yesu. Amen.